Bwana, mambo ni aje? Mambo vipi? Karibu tena katika chemba ya stories za town. Hii ni Da News TV, sehemu ambako unapata habari zote zinazotokea kwenye mitandao ya kijamii. Tunaangalia kwa upande wa soka kidogo na kujua kwamba kitu gani kinaendelea katika mpambano ambao ulikuwa unaendelea kuhusiana na kombe la klabu bingwa barani Afrika mwaka 2018 2019. Tunajua kwamba wiki iliyopita timu ya Simba iliacha wabongo na shangwe baada ya kuitandika timu kutoka Congo AS Vita, ambako timu hiyo ya Simba ilitandika AS Vita mabao 2-1, hatua ambayo imeipa timu ya Simba kuingia katika hatua ya robo fainali. Na katika draw ambayo imechezeshwa siku ya leo kupata timu ambazo zitachuana katika hatua ya robo fainali, timu kutoka Tanzania Simba Sports Club imepangwa tena na timu kutoka Congo ambayo inajulikana kwa jina la TP Mazembe. Wanasema ni wacheza dansi hao. Nafikiri je, Simba ataibuka na ushindi dhidi ya wacheza dansi hao TP Mazembe au atakuja kupigwa? Hebu dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na timu hiyo Simba Sports Club kama itaibuka kidedea.
E bwana, kama kawaida mimi nimeona acha nipite kwenye komenti za watu kuhusiana na watu wana mitazamo gani kuhusiana na mechi hiyo kati ya TP Mazembe pamoja na timu ya Simba Sports Club. Sasa huyu anaitwa Wema Sepetu anasema kamati ya roho mbaya iko pale pale, Mungu ajalie TP Mazembe ishinde. Huyu nadhani atakuwa ni shabiki wa Yanga. Kama tunavyojua Yanga wao wanapenda sana timu ya Simba iweze kupigwa. Official Mwinyi Mkuu anasema naona taifa la Kongo limeamua kutuma nyuklia kusambaratisha Tanzania, maana waona mabomu ya mkono hayana nguvu. Huyu anaitwa Zakeo Leonard anasema mnyama kawa mpole ghafla. Huyu anasema anaitwa Safishwa Boy anasema safari hii achomoki hapo. Huyu hapa anaitwa Trancy Official anasema Simba atashinda kwa penalty. Misa Beni anasema kazi imeanza, dua nyingi, aka hashtag Simba. Nondo zinamhusu Simba nje. Huyu anasema da, hawa wa Kongo kwani wanatudai figo zao, mbona wanatuandama kiasi hiki aise? Kama unavyojua timu ya TP Mazembe of course ni timu ambayo iko vizuri sana, ni timu ambayo haiwezi kuacha mtu salama, lakini tunasikilizia. Unafikiri wewe mtazamo wako ni nini? Hivi Simba itachomolewa mapema sana au TP Mazembe itachomoka awamu hii? Huyu anaitwa Tina Joel anasema Mungu jalie ushindi timu yetu iweze kutinga nusu fainali. Huyu anaitwa Kadogo Official anasema naipenda Simba lakini hapo safari yetu imeiva. Ila sio kesi, tulipofikia hatuna wa kumlaumu. Huo mfupa kwetu mgumu mno. Jamaa kakiri huyu Kadogo Alphonse anasema kwamba mfupa huu ni mgumu sana. Huyu anaitwa Gilbert anasema mbona umeweka rangi za Yanga hapo? Huyu anasema niliwataka Waarabu. Huyu jamaa aliwataka Waarabu kwamba wapangwe na Al Ahly. Kwa hiyo ndio kama hivyo, lakini mitazamo ya watu unaona tayari watu wengi mashabiki wa Simba wengine wanashaanza kusema mbona wametuandama hivi, wanatudai figo au vipi? Ni mitazamo yao. Unafikiri na wewe je, timu ya Simba itachomoka katika hatua hiyo ya robo fainali? Yani itaweza kutinga katika hatua ya nusu fainali? Itaweza kumtandika TP Mazembe au itapigwa na TP Mazembe? Hebu dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na mtanange huo kati ya Simba pamoja na TP Mazembe. Asante kwa kutazama, dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia tutakutana kwenye video nyingine. Hakikisha umesubscribe na kuweka on notification. Asante.